Hakika ulemavu sio ugonjwa. Kauli hii inajidhihirisha kupitia Mwalimu Michael Kayumbo mwenye ulemavu wa macho anayeweza kuwafundisha wanafunzi wasio na ulemavu.
Marahaba, jambo. Kaeni.
Licha ya kuwa mlemavu wa macho, hali yake haikuwa kikwazo cha kutimiza ndoto yake na wazazi wake ya kuwa mwalimu.
Sema wote, kujenga uhusiano mwema na wenzako.
Mwalimu Kayumbo alizaliwa akiwa na afya tele, lakini akiwa mtoto mwenye umri wa miaka 5 katika kijiji cha Mwanhalanga huko mkoani Shinyanga, alipata tatizo la kuwashwa macho na wazazi wake hawakuwa na uelewa masuala ya hospitali, hivyo kumtibu kwa waganga wa kienyeji. Ulemavu haujifichi. Siku moja wazazi walibaini hali yake baada ya kumpa chakula na kuanza kupapasa.
Wazazi wangu hawakuelewa tatizo. Sasa nadhani wanavyosema walizani tu ni hali ya kawaida kuingiliwa na vitu machoni, nikawa najifikicha najifikicha, lakini hawakuelewa kilichoendelea katika macho yangu. Siku kwa siku sasa yakawa yanafifia kwenye kuona.
Hali hiyo iliwafanya wazazi wafunge safari kwenda mjini kutafuta huduma za afya, na kwa bahati mbaya wakawa wamechelewa, macho yameharibika na hayawezi kutibika tena.
Kwa hiyo kilichofanyika ni kunitibu tu yatulie, yaani yasianze kuumwa tena, yasiendelee tena kuuma, sababu ilifikia hatua yakawa yanaumwa kabisa. Hata mimi nakumbuka yalikuwa yanaumwa kabisa, yanawasha kabisa machoni.
Kama ilivyo kwa wazazi wengine wenye watoto wenye ulemavu, wazazi wake hawakuwa tayari kumtoa mtoto wao wa pekee kwenda shule, waliamini atateseka. Kwa juhudi za mtoto wa jirani aliyekuwa mwalimu katika manispaa ya Shinyanga, aliyeandika barua mara kwa mara na kuituma kijijini akiwasihi wazazi wake kumpeleka shule, hatimaye zilizaa matunda na akiwa na miaka 12 aliandikishwa darasa la kwanza katika shule ya msingi Buhangija.
Alinipeleka kuanza darasa la kwanza, lakini umri kidogo ulikuwa umeshaendaenda, nikakuta na wengine wengi tu walemavu wa macho. Basi kwa juhudi za walimu nimefika, nimetoka kijijini, hata Kiswahili sijui. Basi nikaendelea kujifunza na Kiswahili pamoja na maandishi nafundishwa. Darasa la kwanza hapo nilikuta wenzangu kama nakumbuka kama watano hivi.
Akiwa shuleni changamoto hazikukosekana.
Sana karatasi ndizo tulizokumbana vikwazo hivyo. Tukiwa pale shuleni mara karatasi hazipo, na vikwazo vingine ni vya kawaida na vinatoka kwa walimu wenyewe sasa, ambao wanakuwa niseme hawana uelewa tu, lakini wakishaambiwa basi wanazingatia. Ukiwa darasani mwalimu anafundisha, akiwa ubaoni pale, maana yake sana jua anafundisha wanafunzi wengi ambao wana macho, maana yake wenye ulemavu wa macho tunakuwa tu ni wachache. Kwa mwalimu akiwa mule, mfano kama ni somo la hesabu, basi anakuwa anasema tu, anafundisha pale ubaoni kwamba moja jumlisha moja, badala aseme moja jumlisha moja ili wote tuseme mbili, basi anaonyesha tu moja jumlisha hii, nashukia wenzako amesema mbili.
Alihitimu darasa la saba na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Shinyanga. Matokeo ya kidato cha nne hayakumwezesha kuendelea na kidato cha tano na kuamua kujiunga na chuo cha ualimu.
Wakati najiandaa kwenda chuoni, mzazi wangu mwaka 2012 alifariki, baba yangu alifariki mwezi wa 4. Kwa nikawa na mama tu. Kwa mama ndiyo aliyenipambania sana mahitaji ya chuoni, ada, nikaweza nikamudu. Chakula ambacho amekiweka akiba kwa ajili ya kula ndicho kilichonisaidia mimi kwenda chuoni. Kwa anauza napata hela ya kujimudu kule chuoni.
Pamoja na hali yake ya ulemavu, Mwalimu Kayumbo alihudhuria mafunzo ya jeshi.
Mazoezi ya kijeshi tuliyokuwa tunayafanya ni kidogo tofauti na wenzetu ambao sio walemavu.
Mei 2015 alipata ajira yake ya kwanza katika shule ya msingi Chato iliyopo halmashauri ya Chato. Haikuwa rahisi wanafunzi kumwelewa, lakini hakukata tamaa.
Hali ilikuwa sio nzuri, Cha kwanza wanafunzi nikishaingia hawanisikilizi, yani wananiangalia machoni. Unaona? Kwa wananiangalia machoni, kwa ilibidi kabisa mpaka sasa niwe naingia na mwalimu. Sana sana niwe naingia na mwalimu. Kwa ilibidi nianze kabisa kuwaelimisha kwamba mimi ni mwalimu mlemavu wa macho na mimi nimesoma. Kwa hiyo unaanza kabisa kuwapa elimu, yani sio elimu tena ya darasani, niseme si ni elimu jamii. Sasa hivi wameshanielewa. Kila anayeingia chekechea anaingia darasa la kwanza na anashuhudia kwamba ninafundisha, na wale ninaowafundisha wakishatoka nje kwa wanafunzi wenzao wanashuhudia, wanawaambia kabisa huyu ni mwalimu. Wengine wanasema anafundisha vizuri.
Mwalimu Kayumbo anatumia njia gani kuwafundisha wanafunzi?
Katika ufundishaji wangu, ninapokuwa ninazungumza, wao wanashika daftari, wanakuwa wanakiandika kile ninachokuwa nakizungumza. Na hapo kwenye ufundishaji wangu mara nyingi ni ushirikiano wa walimu ambao nimewakuta hapa. Kwa hata kama nikihitaji kazi iandikwe ubaoni, basi namuita mwalimu anaiandika kazi yangu ubaoni, maana kwamba nitamsomea anaiandika ubaoni.
Ili kazi yake ya kufundisha, kutunga mitihani, kusahihisha ikamilike, anahitaji ushirikiano wa walimu wenzake, na hapa wanaeleza namna wanavyoshirikiana naye.
Tumekuwa tukifanya kazi na mwalimu Michael kwa ushirikiano, hususani hata pale anapokuwa darasani. Kuna wakati anakutana na changamoto, labda sisi tuna vipindi na yeye ana kipindi. Kwa hiyo wakati unapomaliza kipindi inabidi uingie darasani umsaidie. Kuna wakati tunamsaidia mpaka kuandika ubaoni, na kuna wakati hata kazi zile anazozitoa darasani sisi tunamsaidia kusahihisha zile daftari.
Anayoyafundisha, tukiangalia hata tathmini ya mitihani ya darasa la saba, yeye anashughulika na masomo ya sanaa ambayo ni maarifa ya jamii, uraia na maadili pia. Lakini watoto wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye masomo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba utendaji wake mwalimu una ufanisi mkubwa sana.
Pamoja na juhudi za kufundisha, zipo changamoto zinazomkwamisha.
Kwa mfano, huyu mwalimu asiyeona anahitaji kupata vitabu vya maandishi ya nukta nundu ambavyo vitamsaidia katika kufundishia yeye. Vitabu hivyo ambavyo ni changamoto kwa shule yetu havipo, tunavyo vitabu vya darasa la sita peke yake. Kwa hiyo analazimika kufundisha darasa hilo peke yake na madarasa mengine hawezi kufundisha kwa sababu atapata changamoto ya kupata vitabu vya kufundishia yeye.
Je, wanafunzi wanaelewa wanapofundishwa na mwalimu huyu?
Jinsi wanavyotufundisha, wanatufundisha tunaelewa na wanatupokea vizuri na wenyewe pia wanatuelewesha tunaelewa.
Mwalimu wa mahitaji maalum anatufundisha vizuri na tunaelewa. Vile vile na sisi tunatoa ushirikiano kwao kwa kushirikiana nao, kwa kuwaunga mkono wanapouliza maswali na sio kuwatenga.
Pamoja na kumudu kufundisha, lakini bado anatamani kwenda na kasi ya sayansi na teknolojia.
Kwa hiyo nilikuwa na ombi hilo, kompyuta hata na projector. Kompyuta nikifundisha vizuri ile, kizigeuza mfumo wa kuongea zinaongea, kuona kuwa natumia kazi zangu vizuri zinafanikiwa.
Mwalimu Kayumbo anasema awali haikuwa rahisi watu kumzoea, lakini sasa mambo yamebadilika na jamii inamuona mtu wa kawaida.
Kwa sasa sio changamoto kubwa sana, sababu nakumbuka wakati nimekuja hapa Chato shule ya msingi, nikitembea mitaani huko nikiwa na mwalimu wenzangu hawatujui, basi walikuwa nadhani mimi ni ombaomba. Wamenipokea isivyo, lakini baada ya kunielewa muda muda, basi nikipita wananiita mwalimu, mwalimu karibu, wengine wananikaribisha. Kwa hiyo sio changamoto kubwa sana, yaani watu tu wakishaelewa basi changamoto zile zinapungua.
Mwalimu Kayumbo, baba wa watoto wanne, anasema kutokana na hali yake haikuwa rahisi kupata mke, kwani familia mbili walizochumbia walimkataa, lakini kwa msaada wa mama yake aliyesimama naye kama nguzo ya maisha alifanikisha kuoa.
Walipojua kwamba mi nataka nioe ni ndugu zangu kabisa. Walinikatisha tamaa, wanasema sasa kuoa kijijini hamna, kuoa kijijini hapa hamna. Kwa hiyo walinipinga sana, wakasema nioe mtu wa mjini ambaye anauelewa na watu wenye ulemavu. Kwa mimi dhamira yangu nimwambia mama, sisi mimi nachukua mke hapa hapa kijijini.
Rukia Masali, mke wa Mwalimu Kayumbo, anasema uamuzi wake wa kukubali kuolewa na mtu mwenye ulemavu ulipokelewa tofauti na ndugu zake, lakini yeye hakuwajali.
Zilinipata wananzengo walikuwa wanasema hii kweli unaolewa kabisa na mtu aoni, na ndugu akaniambia hivi, una akili? Nikasema akili ninazo, nimeamua mimi mwenyewe kuolewa. Maneno ya nani waliongea waliongea, baadaye nani walinyamaza. Walipoona nani mume wangu ameajiriwa sasa, ndio ikawa kimya sasa. Tukaja huku Chato, hii maisha mazuri tu, tukaendelea hivyo hivyo. Nikiwa nikienda nyumbani ananiambia sasa hivi amependeza.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019 2020 zinaonyesha mkoa wa Geita una watu wenye ulemavu 1813 na kati yao 166 ni walemavu wa macho. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, Tanzania inakadiriwa kuwa na watu 620,000 wenye ulemavu wa kutoona huku takriban watu milioni 2 wakiwa na uoni hafifu. Aidha, watu milioni 39 duniani wana ulemavu wa kutoona na milioni 245 wana uoni hafifu na asilimia 90 ya watu hao wanaishi kwenye nchi za kipato cha chini. Kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.